Ukiwa mfanya biashara, yani usipende kukopesha kopesha sana. Unajua biashara nyingi pia zimekufa kwa kukopesha. Yaani kukopesha kopesha, biashara nyingi sana zimekufa kwa kukopesha. Yaani usikubali kukopesha kopesha kirahisi. Tena kwa ndugu jamaa marafiki, ya, hao ndo kabisa. Tuko sawa sawa. Bora tu ukopeshe kwenye kampuni, trusted, I mean, entity ambazo zinafahamika, labda zinakopa, zinalipa on time. Lakini umkope mtu binafsi, ukopeshe mtu binafsi, umkopeshe ndugu yako, rafiki. Tena hao ndo wako tayari kwa ajili ya kurudisha biashara zetu nyuma. Yaani ndugu yako hawezi kukusupport kununua bidhaa kwako. Hawezi kabisa kununua bidhaa kwako. Tena yuko radhi hata atataka umpunguzie, umuuzie kwa bei ya chini. Ukikataa, yuko radhi aende kununua kwa mtu mwingine. Kwa sawa sawa. Kwa bei kubwa kuliko ya kwako. Unaona vizuri. Au aidha atakomaa umkopeshe. Kwa sawa sawa, ambapo pia kumdai ndugu pia waga ni mtihani kweli kweli. Kwa hiyo kiuhalisia biashara nyingi zinakufa sana kwa kukopeshana. Yaani kukopeshana, yani kila mtu kama ni mteja atimize wajibu wake, aje na cash. Kwa sawa sawa. Kama na wewe pia mfanya biashara unapoenda kununua mali huko, unachukua mzigo, nunua, anza kwa cash. Yaani usikope kope, usikopeshe na wewe pia ndio raha biashara utaanza kuiona hata biashara yako inaenda vizuri. Lakini kukopeshana kopeshana hivi, hapo tutatafutiana ubaya.